Dakika tayari ni ya 40 tangu timu saa 5 za asubuhi. Msikilizaji, shukrani sana kwa kuendelea kuitegea sikio Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Karibu kama ndio kwanza unaungana nasi, twende pamoja mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Nilikuahidi kwamba leo siku ya Jumanne tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza pia kujifunza katekesi juu ya imani, lakini vile vile tukiwa tunatazama alama za tasaufi ya damu azizi. Alama za tasaufi ya damu azizi ndizo ambazo tunakwenda kuzitazama kwa siku hii ya leo. Cha kufanya tu wewe ni kuhakikisha kwamba unasikiliza kwa makini, lakini vile vile ukiwa na swali lielekeze kwenda namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820, na baba tuko naye hapa tayari kwa ajili ya kukujibu wewe uweze kupata kufahamu kwa undani zaidi. Tayari baba yuko ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu sana kwa siku nyingine tena, siku ya Jumanne, kwa ajili ya kuendelea kufundishana ama kupata ufahamu kuhusiana na katekesi juu ya imani.
Milele amina. Shukrani.
Tutazame pengine kwa mada ya kipindi kilichopita. Msikilizaji Rose naona anatolea macho kweli kweli.
Kunifanyia hiana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mbona hata Bilali hujamsalimia?
Bilali Kristo, tumeni letu haya umeitikia. Bilali yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia hapa pia unakwenda kukifuatilia huko kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Fanya kutufuatilia huko kupitia Mwangaza Digital, subscribe, bonyeza alama ya kengele, endelea kucomment, kulike na kushare pia vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii mingine ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana vizuri kwa jina la Radio Mwangaza FM. Baba, nilikuwa natamani tukumbushane kuhusiana na mada ya kipindi ambacho kilichopita, lakini vile vile kwa msikilizaji ambaye pengine alikosa kufuatilia kipindi kilichopita afahamu tu tulijifunza nini, lakini kwa leo tumemwandalia nini vile vile.
Ni kweli kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 8, na kwa hiyo tungesema kwamba tuko nje ya ule mwezi wa damu azizi. Lakini basi kwa kuwa katika mwezi ule vipindi tulifanya, lakini tulibakiza kipande cha kuelezea kuhusu yale ya msingi yanayohusu tasaufi ya damu, basi na ndio maana basi katika kipindi kilichopita tulianza kuongea juu ya hizo alama za tasaufi ya damu. Tulisema kwamba tukisema tasaufi tunamaanisha maisha ya kiroho, na tunapotamka damu kuna changamoto nyingi kuhusu kuielewa damu, lakini kwa Wakristo na hasa Wakatoliki tunapoongea juu ya damu azizi tunamaanisha damu ya Yesu ile ambayo alipoimwaga msalabani imekuwa ni sababu ya ukombozi wetu. Na kwa hiyo basi hiyo tasaufi tumesema kwamba tuipatie muda wa kutosha, muda wa kina, ili tuweze kutafakari, tuweze kuielewa. Na katika basi kipindi hicho kilichopita tukasema kwamba kuna alama nyingi au ishara nyingi ambazo zinawakilisha hiyo tasaufi ya damu. Tulitaja hizo alama. Moja tukasema ni agano, mbili tukasema ni msalaba, tatu tukasema ni kikombe, na nne tukasema mwana kondoo. Na tukitaja alama ya mwana kondoo inaambatana na mada nyingine ya upatanisho. Kwa hiyo basi kweli kipindi kilichopita tuliangalia kuhusu tulijifunza juu ya agano. Leo tunapenda kweli kuendelea hata na alama tena ya pili. Alama hiyo ni msalaba. Na kwa neno kama vile ambavyo tulisema kwamba tunapoongea juu ya damu azizi kuna changamoto ya uelewa, hivyo hivyo hata katika hii mada mpya ambayo tutaiongelea leo juu ya msalaba ina changamoto yake. Msalaba ukiona tu kwa haraka, na hasa ukiona pia na ile picha ya Yesu aliyetundikwa, inakupa picha ya mateso. Na sasa watu wengi tunajiuliza, sasa kwa nini kuienzi hiyo alama ya mtu anayeteseka msalabani? Kumbe basi sisi katika picha hiyo, katika kielelezo hicho, tunamuona Yesu na mapendo kamili ya Mungu yanayotujia kwa ajili ya kutukomboa.
Kabla hujaendelea, kwa faida ya Pasco ambaye mimi nilikuwa namtania kidogo nikamwambia alikuwa likizoni, akahisi kwamba likizo ni mwaka mzima. Na imani huko alikokuwa alikuwa anatufuatilia, lakini kwa niaba yake yeye na msikilizaji ambaye hakupata nafasi ya kushiriki kipindi kilichopita, umetutajia alama ya kwanza ni agano, lakini kuna msikilizaji pengine hakufahamu ama kusikiliza kuelewa kwenye agano uligusia juu ya nini. Natamani utushirikishe hasa umuhimu wa agano, lakini pia tasaufi ya damu kwa ujumla, agano linaonekana kama alama kwa namna gani?
Basi tunapoongea juu ya agano ni neno ambalo kwa kweli limezoeleka na hata wakati mwingine nalisikia linatamkwa katika Maeneo mbalimbali katika maongezi ya watu na hata katika nyimbo ambazo wasanii wengi wanatunga. Lakini kwetu katika tasawufi ya damu na hasa katika maisha ya kiimani katika Kristo, tunaposema agano kwa kweli tunamaanisha uhusiano mtakatifu. Uhusiano huo ni wa mapendo, tungesema ni mapatano kati ya Mungu na wanadamu. Na neno hilo linatupeleka hata kwenda kwenye msingi kwamba tunaposema agano au kwa Kiingereza covenant, neno hili linamaanisha nini? Mzizi wake kwa kweli ni neno la Kilatini. Walatini neno agano wao waliliita convenire. Convenire inamaanisha kuwa pamoja, kuwa na nia moja, lakini pia kuwa na makubaliano. Makubaliano ambayo pande zote zinafaidika. Na basi neno hilo sasa limedhihirika zaidi hasa katika maisha ya wana wa Mungu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya. Kwa hiyo nikianza na kusema katika nyakati za kale, kwa kweli maagano yalikuwa kama nilivyoanza kusema kwamba ni mapatano. Mapatano kati ya pande mbili, lakini hata wakati mwingine ilihusu hata upande wa tatu, wa nne, lakini kimsingi lazima pande mbili ziwepo. Na maagano kama haya kwa kweli yalikamilishwa na yalithibitishwa kupitia sadaka. Mnyama alichinjwa, damu yake ilimwagika, ndo ikawa ni alama ya agano. Lakini pia agano lilikuwa linathibitishwa hata na sherehe mbalimbali. Watu walikusanyika kusherekea hayo maagano, hayo makubaliano waliofikia kati yao na Mungu. Na hata tukienda katika maandiko kwa mfano ya Kiebrania, na tunapoongea Kiebrania tunamaanisha ni ile lugha rasmi ya Wayahudi. Lugha nyingine inayoendana na Wayahudi hata kuna Kiaramia, lakini basi katika desturi maandiko ya Kiebrania, maandishi haya yanaonyesha kwamba kwa kweli wao Wayahudi ni watu wa kale, na kwa namna hiyo walikubali agano la kiroho kati yao na Mungu ambalo lilikuwa ni zaidi ya mkataba wa kibiashara, mikataba hii ambayo wengi tumeizoea. Na ili kuonyesha kwamba hayo makubaliano yao na Mungu ni zaidi, basi yalikuwa yanadai ni mkataba, ni makubaliano yanayodumu milele. Na kwa hiyo yalikuwa mapatano yaliyotolewa na Mungu. Na ukumbuke kwamba kwa Wayahudi hawatamki Mungu, wao watasema Yahweh. Hawatamki Mungu kwa kumheshimu Mungu. Na basi maagano hayo, makubaliano hayo yangekuwa na mizizi yake katika mahusiano walionayo, lakini pia upendo na heshima. Na kwa kweli Biblia inaonyesha kwamba baada ya muda kulikuwa hata na mfululizo wa maagano hayo tuliyosema ni ya upendo, maagano matakatifu yaliyowekwa kati ya Yahweh ambaye sisi tunamuita Mungu na jumuiya hiyo ya Waebrania au jumuiya ya Wayahudi.
Ndio.
Lakini hapo niweke bayana kwamba baadhi ya watu wakuu wanaohusishwa na maagano hayo ni katika Agano la Kale, na maanisha moja ni Ibrahimu au Abrahamu, haina shida.
Ndio.
Lakini wa pili ni Noa au tunamuita kwa jina jingine Nuhu, na watatu maagano hayo yalifanyika kupitia Musa. Tunatambua ile historia yote ya wana wa Israeli wanapotoka huko utumwani Misri kurudi katika nchi ya ahadi, kurudi Kanani, Musa atakuwa ndio ni kiongozi wao hadi pale ambapo Musa atakapozuiwa kuvuka, ndipo ambapo msaidizi wake Yoshua atachukua ukanda wa kuongoza watu wa Mungu. Kwa kifupi niseme basi historia inaonyesha kwamba katika maisha ya watu wa Mungu kulikuwa hata na matukio ya maafa, ya huzuni kubwa, lakini basi Mungu hakuwatelekeza, aliingilia kati, na alipoingilia kati alifanya nao maagano. Na katika kati ya maagano hayo yaliyofanyika kuna tukio moja la pekee sana, kwamba pale ambapo kwa mfano Musa anawakumbusha wana wa Israeli juu ya mahusiano yao na Mungu, Mungu alivyowapenda, basi wana wa Israeli wanaahidi kupitia Musa, wanasema kwamba hayo yote uliyoyatenda sisi tutayafanya. Kwa sababu lengo kubwa la agano kiujumla wake tunasema kwamba ili Mungu awe kweli Bwana wa wanadamu, lakini pia wanadamu wawe ni watu wa Mungu.
Asante na shukrani kwa majibu mazuri sana, lakini pia mafundisho mazuri sana baba. Natamani kufahamu kanisa lina msimamo wowote juu ya agano, na kama basi lina msimamo juu ya agano ni upi hasa?
Basi tunaposema kanisa, kanisa la Kikristo, kanisa Katoliki, tayari hapo tuko kwenye Agano Jipya. Na kwa hiyo sasa kanisa linashikilia, linafundisha kwamba yule Yesu ambaye sisi kihistoria tunasema kwamba alizaliwa Betlehemu, akaishi Nazareti, ndo maana wengine wanamuita Yesu ni Nazareti, sawa?
Nazareti. Ndio.
Ehe, basi huyo Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu na ni Kristo kwa sababu ni mpakwa mafuta. Ndiye mtu mmoja ambaye kwa kweli aliyetimiza na akalitekeleza lile agano, kulipatia sura iliyopaswa kuwa nayo ili iwe kweli kweli ni alama ya wokovu. Kwa hiyo kuna uhusiano wa mwanadamu na Mungu, lakini ambao unathibitishwa, unafafanuliwa zaidi na huyo Yesu aliyekuja kati yetu. Tutaweza kusema kwamba kwa kifo chake kombozi, tukisema kifo kombozi tunamaanisha kwamba vifo viko vingi, lakini kifo cha Yesu kilikuwa na thamani ya kumkomboa mwanadamu kutoka dhambi, na ndio maana tunakiita kifo kombozi. Kwa hiyo kwa kifo kombozi cha Yesu na ufufuko wake, basi maisha mapya ya wana wa Mungu yanaanza. Kwa hiyo Yesu tunasema kwamba alianzisha agano jipya kati ya Mungu na wanadamu. Na uhusiano huu wa agano jipya kwa kweli una manufaa yake, kwa sababu ulileta uzima, unaleta urafiki mtakatifu. Unajua urafiki katika maisha kwa aina pia nyingi, lakini tunapoongea urafiki ambao Yesu alituanzishia kuthibitisha agano na Mungu, huo tunauita ni urafiki mtakatifu.
Ndio.
Mtakatifu.
Na basi Mungu, kwa hiyo tunachotaka kusema kwamba kwa milele anamthibitisha mwanadamu. Na kwa hiyo kimsingi kwamba hilo agano katika agano jipya linawahusu wale wote ambao wanaopokea mwaliko wa Yesu. Yesu anatualika kufanya nini? Anasema tumfuate. Unaona, kama vile walimu wengi wa wakati wake wanataka kwamba yeye anaonyesha mfano na wale wanaokubaliana na huo mfano wanamfuata. Ndio ni mwaliko. Kwa hiyo tukiingia tu katika huo mzunguko wa kumfuata Yesu na njia yake na injili yake na maadili yake, basi sisi tayari tumeshaingia katika mfumo huo wa agano na Yesu. Ubatizo ulithibitisha huo uchaguzi wetu, hata kama tulikuwa wadogo. Kwenye kipaimara tukathibitisha sisi wenyewe kwamba tunaingia katika mfumo wa kumfuata Yesu na kumshuhudia. Lakini basi tuzidi kusema kwamba shughuli takatifu zaidi ya kiibada inayothibitisha agano la mtu katika agano jipya ni lile ambalo sisi tunaliazimisha kila siku katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunakumbuka ile siku ya Alhamisi Kuu, Yesu anapobadili yale maumbo ya mkate na divai kuwa mwili na damu yake,
Ndio. Mwili wake.
Ndio.
atasema kwamba hiki ni kikombe cha agano. Agano lipi? Anasema agano jipya
Agano jipya la milele.
La milele.
na la milele. Na kwa hiyo basi kwa Wakatoliki nashindwa kuongea kwa ujumla wa Wakristo kwa sababu kuna tofauti sana katika kuichukulia ile karamu ya mwisho.
Ndio.
Kuna wengine mpaka kesho wanaadhimisha kama kumbukumbu, lakini sisi Wakatoliki tunasema kwamba katika mageuzi pale tukio hilo linatendeka tena, kwamba mkate na divai vinageuzwa kuwa mwili na damu ya Yesu, na kwa hivyo ile damu ya Kristo inakuwa bado chemchemi ya lile agano ambalo Kristo alianzisha. Kwa hiyo tunasema kwamba Wakatoliki wanaamini kwamba hicho ambacho kilichoanzishwa na Yesu ni kitu kinachohusu mahusiano, uhusiano lakini wa agano takatifu. Na kwa hiyo wanadamu, iwe kwamba kama mtu binafsi, iwe kwamba kama familia, kama kikundi, basi tunayo changamoto mbele yetu. Changamoto gani? Changamoto ile ya kufanya hai urafiki tulio nao, mtindo wetu wa maisha na Mungu, na unakuwa sasa ni wa kiagano. Upendo wetu hauwezi tena kuwa kama wa kawaida. Upendo wetu kama vile ambavyo Yesu alivyosema, uthibitisho wake utakuwa pale ambapo tutakapovuka mipaka ya kibinadamu, kwamba pale ambapo tutakapompenda hata adui yetu.
Ndio.
Huo ndio urafiki wa kiagano ambao Yesu alianzisha.
Na kwa hiyo basi jumuiya ya Kikatoliki kwa kweli inaenzi sana hayo mahusiano, na hayo yanaweza kuishi, tumesema tunaweza kuishi kama urafiki kati ya watu na watu, tunaeleleza kile ambacho Mungu amekianzisha kati yetu. Agano hilo tunaweza kuliishi pia katika familia, katika mahusiano hata ya kitaaluma. Ndiyo kusema kwamba tunachotaka kusema kwamba kwa mtu ambaye amempokea Kristo, ameingia katika agano na Mungu, basi manake uhusiano na utendaji wake wote msingi wake ni hayo mahusiano alionayo na Mungu. Na ndiyo maana tunasema kwamba yule ambaye amempokea Mungu moyoni mwake, huyo ataishi kwa namna tofauti ambayo hata watu wengine wataweza kwenda kuchota kwake mfano. Na basi tumalize kwa kusema kwamba uhusiano huu tunaosema wa mapendo wa kiagano unajieleleza, unajionyesha hata katika mahusiano sasa mengine, kwa mfano labda wenzi wa ndoa, hata katika sakramenti zingine zile zote ambazo tunazoziishi zinabeba hiyo nembo ya Mungu anayempenda mwanadamu kiasi kwamba anapoambatana naye anapenda kwamba huo urafiki wema huo mkubwa wa aina hii basi uwe kweli wa mapendo na uwe ni wa daima
Dakika ni ya 56 Rozi, na
Nitaka nikuulize tu Pasco, umeelewa?
mimi naelewa na naendelea kuelewa.
Nilitegemea kwamba kwa darasa lililopita na kwa namna ambavyo baba amefanya marejeo ya kipindi kilichopita lazima kuna kitu umekipata, na nikafurahi zaidi ulipouliza swali kuonyesha kwamba unatamani kuelewa zaidi.
Ndio. Nashukuru sana, lakini dakika pia nazo zinayoyoma kweli kweli. Dakika ni 56 tangu timu saa 5 za asubuhi. Tupate tafakari. Sisi ni Wakristo, sisi ni Wakatoliki, tunapaswa kujivunia imani yetu, si ndivyo eh?
Kabisa.
kabisa.
Tutakaporejea basi tutakuja kuendelea. Msikilizaji, hakikisha kwamba unatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kama utakuwa na swali kwenda namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820. Vile vile tufuatilie kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza.
Na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, dakika tayari ni 8 toka ilipotimia saa 6 kamili za mchana. Karibu kama ndo kwanza wajiunga nasi kwa kipindi cha Mungurumo wa Sifa, Jumanne tulivu, siku ambayo kwa kawaida tunapata nafasi ya kushiriki katika mengi juu ya katekesi. Na katika katekesi basi leo nikukumbushe, tunazungumza juu ya alama za tasaufi ya damu. Kipindi kilichopita tulianza na alama ya kwanza ambayo ni agano, na leo tunaendelea mbele kwa alama ya pili ambayo ni msalaba. Studioni siko peke yangu, niko na mwenzangu katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, Pascal Ikuo, bila kumsahau nyuma ya kamera Bilali Ali. Lakini pia tunaye mgeni hapa, ni mgeni mwenyeji, misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, ambaye huwa anatupa katekesi, lakini pia anatufundisha mambo mengi. Mimi na imani kuna mtu anaendelea kuongeza vitu ambavyo alikuwa havifahamu. Na kwa wakati huo nikukaribishe sana uendelee kushiriki kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735787820 ikiwa utakuwa na swali juu ya kile ambacho tunakizungumza leo kuhusu alama za tasaufi ya damu azizi, lakini leo tunazungumza juu ya msalaba. Na kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tuliposali sala Malaika wa Bwana na kisha maneno kutoka studio, Baba misionari ulipata nafasi ya kutukumbusha juu ya kipindi kilichopita na ambapo ulitudokeza kuhusu agano. Leo tunazungumza juu ya msalaba. Pengine tunaposikia neno msalaba ama tunapogusia alama ya msalaba kama sehemu ya tasaufi ya damu, tutoke na wazo gani la jumla?
Kuhusu msalaba tuseme tuliainisha hapo awali kwamba watu wengine wanawaza juu ya mateso na ukatili, lakini basi tukasema kwamba tunapoongea juu ya sasa msalaba kwetu Wakristo wa Katoliki tunasema kwamba ni nyenzo ya ukombozi, ni alama ya ukombozi.
Ndio.
Lakini ni ukombozi wa aina gani? Tunakumbuka kwamba Yesu alisulubiwa nje ya malango ya mji wa Yerusalemu. Ndiyo kusema kwamba hata kwa wale wote ambao wanaopokea msalaba kama alama ya ukombozi lazima wawashughulikie wale watu ambao wametengwa. Juu ya hilo tutaliongea baadaye katika kipindi hicho hicho. Lakini pia tumehimiza kwamba msalaba ni alama ya agano ambalo sisi tunalifanya na Mungu. Sasa alama tuhusianishe juu ya agano na msalaba.
Ndio.
Tunasema kwamba kuhusiana na tasaufi ya damu azizi, agano ni ishara mama, kwa sababu ndo msingi mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yanasimikwa na agano, sawa. Lakini ili Mungu kuthibitisha kwamba hilo agano nililoanzisha kati yenu litakuwa ni agano la mapendo na la milele, ndipo sasa msalaba unapoingia. Kwa hiyo alama ya pili hii ina maana. Na ili kutusaidia sasa kuelewa vizuri hiyo alama ya msalaba, hata maisha ya watu mbalimbali ambao wanaienzi damu ya Kristo, basi yanatusaidia kulielewa hilo. Mojawapo ni kwa mfano Mtakatifu Maria de Mattias, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, na kuna watakatifu wengine wengi waliotafakari juu ya mateso ya Yesu, juu ya damu ya Kristo, na hao wote wanatusaidia jambo moja. Hapo wanatusaidia kuangalia sasa uhusiano wetu na Mungu unaenda kina kwa namna gani. Na kuna mada kadhaa zinazohusiana na ukombozi. Kwenye ukombozi kwa Kiingereza, hiyo fani ya kusoma juu ya ukombozi inaitwa soteriology kwa Kiingereza. Lakini basi kwa Kiswahili tunaita soteriolojia. Kwa hiyo inahusiana na ukombozi, inahusiana na nani atahesabiwa mwenye haki na nani atapatanishwa na Mungu. Kwa hiyo mada hiyo inatusaidia kuelewa msalaba, lakini hata kuelewa kazi ya ukombozi kwa ujumla.
Na tunapozungumzia msalaba kama mojawapo ya alama za tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna ushuhuda wowote wa maandiko matakatifu kuhusiana na msalaba?
Agano Jipya kwa namna ya pekee linaongea sana juu ya msalaba, lakini hata Agano la Kale, kwa mfano alama yake, utakumbuka wana wa Israeli wakiwa jangwani walipo mwasi Mungu, basi nyoka wakaanza kuwauma. Lakini basi Mungu watu wanapomlilia Mungu, Mungu anamwambia Musa, weka hiyo alama ambayo wakiangalia watu watapona. Kwa hiyo hata katika Agano la Kale tayari Mungu alishaanza kutuwekea alama ambayo tutakapoiangalia tutapona. Wakati huo aliweka ile alama ya nyoka wa shaba.
Ndiyo.
Lakini hiyo alama ilikuwa tayari kielelezo cha Agano Jipya cha msalaba. Lakini basi kati ya wale katika maandiko matakatifu wanaoongea vizuri juu ya msalaba ni Paulo. Paulo mtume kwa mfano anapoandikia Wakorinto sura ya kwanza aya 24, anajaribu kulinganisha namna ambavyo watu wengine wasio na imani ya Kikristo wanaposema kwamba msalaba ni upuuzi, msalaba ni kikwazo. Paulo yeye anasema kwamba msalaba ni nguvu na hekima ya Mungu. Na hata kwa vizazi basi mbalimbali vya Wakristo kwa kweli wameendelea kuishi hicho kitendawili cha kusema kwamba katika msalaba kuna mateso, lakini pia tunaona nguvu ya Mungu, hasa upendo wake. Na katika kuunganika sasa na mateso ya Yesu, hata waamini wa nyakati zote wanaweza kuushinda uchungu wote unaoweza kutokea, kwa sababu wanaamini katika nguvu ya mapendo makubwa zaidi, mapendo yanayokomboa. Na kwa hiyo tunaweza kusema kwa kifupi kwamba mateso hayo yanayokomboa ni mateso ambayo Bwana Yesu aliyaridhia, na alama ya kuridhia kwake ni kukubali kwake kuwekwa msalabani.
Mbali na hayo mafundisho ambayo tunayapakia au ushuhuda kutoka katika maandiko matakatifu kuhusu msalaba, mafundisho rasmi ya kanisa yanasemaje juu ya msalaba?
Basi tunaposema mamlaka fundishi ya kanisa au mafundisho rasmi, tunamaanisha kwamba yale ambayo kwa mfano Papa anatamka katika nyakati zile rasmi, yani akiwa ex cathedra kwenye kiti cha upapa.
Ndio.
Lakini pia tunamaanisha hata mafundisho yaliyotoka kwenye mitaguso mbalimbali, maaskofu wa dunia yote wanapokutana kujadili swala fulani la kiimani na kimaadili na maisha ya kanisa, inaitwa mtaguso.
Ndio.
Mafundisho haya rasmi yanatoka pia kwenye mtaguso, lakini kwa sasa niweze kugusia mafundisho rasmi ambayo tunayapata katika katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Kanisa Katoliki.
Kanisa Katoliki linapoongelea juu msalaba kama ishara ya msalaba, basi kwa kweli linaainisha maana ya hiyo ishara ya msalaba kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1235, lakini pia hata itaonyesha kwamba msalaba kama ishara tunaweza kuitumia siku nzima au hata tunapoanza kazi. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2157 na 2166. Lakini pia hiyo ishara ya msalaba inahusiana na kama visakramenti. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1668 1671, na hata kuna nukuu zingine ambazo tungeweza kuzileta. Lakini hapo hapo kwenye mafundisho rasmi ya kanisa yanaongelea hasa juu ya msalaba kama agano ya altare ya agano jipya. Kwa sababu gani? Si tulisema kwamba katika agano la kale agano lilithibitishwa kwa mwana kondoo, mnyama kuchinjwa na kumwaga damu, aliwekwa juu ya altare. Na kwa hiyo sasa kwenye agano jipya mababa wa kanisa kwenye katekisimu wanaandika hivi kwamba msalaba unaonekana zaidi kama altare ya agano jipya pale ambapo damu inapomwagikia ya
Ndio.
Mwagika.
kumkomboa mwanadamu. Na kwa hiyo sasa katekisimu ya kanisa Katoliki itaongea kwa mfano juu ya Ekaristi kama sadaka ya msalaba iliyo halisi, kwa mfano namba 1323 ya katekisimu. Lakini pia namba zingine kwa mfano 1435, namba 1440, pale tunaambiwa kwamba kila mtu achukue msalaba wake. Na tukisikia tu maneno hayo tunakumbuka masharti yale ya Yesu anayoongea katika Injili kwa mfano ya Marko, anaposema kwamba anayetaka kunifuata achukue mbebe msalaba wake na
Abebe msalaba wake
Anifuate.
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 Lakini pia mababa wa kanisa katika katekisimu wanaeleza pia kwamba hata kuna matunda ya sadaka ya msalaba. Haya tunayapata katika namba 617, 813, 1501, 1741 na namba zingine. Katekisimu pia inatuambia kwamba msalaba ni njia ya kumfuata Yesu. Nenda ukasome Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 555 na 1816. Lakini pia katekisimu inatuambia msalaba ni njia ya utakatifu namba 2015. Katekisimu inazidi kutufundisha kwamba sadaka ya msalaba ni mfano wa mshikamano na upendo namba 1939. Msalaba wa Kristo unatusaidia sisi kuelewa ufalme ulioenezwa kwa njia ya huo msalaba namba 853. Katekisimu inatuambia pia kwamba ufalme wa msalaba ni alama ya ufalme wa Kristo, na alama hiyo ameamua kwa hiari yake kuchagua msalaba namba 440.
40.
Pia bado katekisimu inatuambia ufalme wa Mungu umesimikwa kwa msalaba wa Kristo namba 550. Na hatimaye tukitaka kujua juu ya wajibu wa adhabu ya msalaba tunaenda kusoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 898. Niongeze kusema kwamba watu wengi wanaandika vitabu na maandishi mbalimbali, lakini ukitaka kujua umakini wa maandishi ya Kanisa Katoliki yanatumia namba, ili kwamba ukienda kusoma katika kitabu hicho usipotee. Utaenda katika hizi namba utakuta kwamba paragrafu zote zina namba, na ndivyo ambavyo ni mtindo wa kanisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikisema hizo namba mtu asije akafikiri ni kurasa.
Ndio.
Hapana, ni namba za zile paragrafu za hayo mafundisho ya kanisa.
Asante. Na pengine sasa kwa wanafamilia ama kwa mwanafamilia wa damu azizi ya Yesu, msalaba una maana gani kwake?
Msalaba utakuwa bado na maana hiyo hiyo tuliyosema ya ukombozi, na hapa nukuu inayotusaidia sana kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza ya 18. Pale tunaambiwa kwamba wanadamu, wanafamilia wa damu azizi wanakiri kwamba msalaba ni nguvu na hekima ya Mungu kama nilivyosema hapo awali. Lakini wanazidi bado wanafamilia ya damu kusema kwamba tuna jukumu kubwa la kuwafundisha wale ambao bado hawaelewi maana ya msalaba na wanaofikiri kwamba msalaba ni ubatili au ni upuuzi. Na kwa sababu hiyo basi, hata katika maadhimisho ya kwa mfano nyakati zile za Kwaresima, kuna nyimbo fulani tunaimba, wimbo mmoja mzuri sana. Sisi lakini inatupasa kuona
Tupasa kuona fahari kwa msalaba wa na wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Hilo ndio namna ambavyo wanafamilia ya damu wanauchukulia msalaba na wanazidi bado kutuhimiza. Basi kuna jukumu kubwa la kuelewa vema. Wanafamilia wa damu ni lazima ni wale ambao wanaothamini msalaba kama alama ya agano, agano la kale na agano jipya. Lakini pia ni alama tumesema kwamba ya tasawufi yenyewe wanayoiamini, ni alama ya wokovu Kwa sababu ndani mwake tunaona sio tu mateso, lakini hasa matumaini makubwa. Na kwa sababu hiyo basi tukienda kuangalia kwa mfano Mtakatifu Gaspari del Bufalo, yeye katika maandishi yake, katika barua zake anasemaje? Msalaba ni kitabu kikubwa. Kitabu kazi yake ni nini? Kitabu kazi yake tunakifungua na tunasoma maarifa yake, sio?
Ndio.
Kumbe basi katika msalaba sisi tukifungua tunapata maarifa mbalimbali. Na kwa hiyo sasa msalaba kwa Gaspari sio tu mti uliosimama, lakini tumesema ni kitabu. Katika kitabu hicho cha msalaba tutakutana na mafundisho gani? Fundisho la kwanza kuhusu upendo usio na kifani wa Mungu, upendo mkubwa wa aina ya pekee. Na Yohane sura ya 3 aya 16 pale tunasoma kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtuma mwanaye wa pekee ili kwamba atolewe sadaka kwa ajili ya wanadamu.
Penda ulimwengu.
Sawa?
Ndio.
Ndio.
Lakini pia tunapofungua kitabu cha msalaba tunakutana na fundisho jingine juu ya msamaha, kwamba kweli Yesu alitendewa ukatili mkubwa, lakini nini anachokifanya Yesu pale msalabani? Akiwa msalabani Yesu anasema, Baba
Wasamehe,
Samehe.
uwasamee. Kwa sababu gani?
hawajui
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 walitendalo.
walitendalo.
walitendalo. Maneno ambayo atakuja kurudia hata Mtakatifu Stefano pale anapopigwa mawe, sawa?
Ndio.
Badala ya kulaani, badala ya kuwaombea balaa hao watu wanaomtesa, hata yeye atasema hivyo hivyo kwamba uwasamee kwa kuwa hawajui walitendao.
Watendalo.
Tunapoangalia msalaba sisi katika kama wanafamilia wa damu, tunaona pia kwamba kuna matumaini hai, kwamba Yesu, matumaini gani? Utaona kwamba Yesu anafanyeje pale msalabani? Atasema kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Naiweka roho yangu.
Hamlaani Baba, anasema kwamba naiweka roho yangu, lakini hilo neno analisema akiwa msalabani.
Ndio.
Lakini pia hatuwezi kuondoa kwamba hata kuna watu mbalimbali wanaoteseka, na ndio maana tunasema tunapoangalia pia msalaba utukumbushe juu ya watu mbalimbali wanaoteseka kwa ukatili na uchungu. Kwa mfano, ninyi ni wanahabari, huenda mtakuwa mmesikia siku za karibuni huko Iyumbu kuna baba moja amemuua mke wake. Ni kitu cha ajabu kabisa, ukatili wa aina ile.
Ndio.
Sasa utasemaje kwamba huyu alikuwa kweli anamchukulia kama mke wake? Kumbe basi hata tukio lililo la ukatili lililotokea linatukumbusha juu ya mateso ya msalaba, lakini pia namna hasa jukumu la kutoka kwenye ukatili kwenda katika mapendo kamili, sio mapendo hayo ambayo mtu anamwambia mke wake kwamba anampenda alafu baadaye anampiga anamuua.
Anamuua.
Kuna hata udhalilishaji unaoendelea katika jumuiya na jamii yetu. Sisi tunapoangalia msalaba tukapambane na mambo kama hayo ili turudi katika msingi wake. Kwa kifupi basi tutasema kwamba msalaba ni mwaliko. Mwaliko alivyosema Gaspari, tufungue hicho kitabu cha msalaba tukajifunze hekima na upendo wa Mungu.
Ndio. Ndio. Mwa Mungu, ndio.
Asante kwa ufafanuzi mzuri, na mimi nikushukuru kwa sababu umetuelezea kwa undani zaidi, maana tunavyotazama msalaba yawezekana kila mtu anautazama kwa namna yake.
Ndio.
Kama ambavyo umesema, kwa wengine msalaba ni upuuzi, lakini kwa Mkristo Mkatoliki, kwa Mkristo wanaona msalaba na utazama kwa namna gani. Umetupa ufafanuzi wa kina. Lakini baba, natamani kuna siku ulikuwa unazungumza mwanzoni mwa vipindi hivi ambavyo tulikuwa tumeanza kwa shirika la damu azizi ya Yesu, tutajia uhusiano wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, lakini pia katika kuzungumza pia Mtakatifu Maria De Mattias naye pia alitajwa.
Ndio.
Sasa natamani utuelezee kwa undani Mtakatifu Maria De Mattias ana lolote la kutufundisha juu ya msalaba?
Basi ni kweli nilisema kwamba Mtakatifu Maria De Mattias utakatifu wake una uhusiano wa karibu sana na Mtakatifu Gaspari. Nimkumbushe mpendwa msikilizaji wetu kusema kwamba Gaspari akiwa anahubiri huko Vallecosa, ni kijiji alichotoka Maria De Mattias cha huko Italia Kusini. Basi Gaspari akiwa anahubiri juu ya upendo wa Mungu uliothibitika katika kumwaga damu yake, huyo binti Maria De Mattias akasikiliza mahubiri yale. Toka siku hiyo akafanya maamuzi kwamba akasema, mimi nitajitoa kikamilifu, maisha yangu yote nitayatoa kwa ajili ya huyo ambaye ametupenda kiasi hicho. Na kwa hiyo atajibidisha kujifunza vizuri kuhusu tasawufi hiyo, na ataanza hata kuwafundisha watu wengine, na hatimaye ataanzisha shirika la masista waabuduo damu ya Kristo. Sasa Maria De Mattias, licha ya maandishi mengi, barua alizoandika juu ya damu ya Kristo, Lakini katika moja ya picha maarufu sana inayomwonyeshea ni yeye muda mwingi alikuwa anautumia chini ya msalaba.
Mm. Mm.
Muda mwingi anautumia, anaenda kwenye Ekaristi Takatifu, lakini pia anakaa chini ya msalaba. Bila hata kusema neno, anaangalia msalaba, anaona, anaonja kile ambacho tulisema kwamba kweli Mungu amenipenda na kweli Mungu amenituma, na ndio maana ataanzisha shirika la waabuduo damu azizi ili wakaeneze huo upendo wa damu ya Kristo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Baba, tumeutazama msalaba kama kielelezo cha upendo wa Mungu, lakini vile vile kama kielelezo cha msamaha na kielelezo cha matumaini. Tumetazama vile vile msalaba kama kielelezo cha ukatili. Na kwa nyakati zetu za sasa, msalaba tunapaswa kuuelezea kwa namna gani?
Tunaweza kuuelezea kwa aina nyingi, lakini moja kwa kweli ni alama ya upatanisho ambao Mungu aliuanzisha na mwanadamu.
Mm.
Lakini pia kuna namna nyingine tunavyoweza kuangalia msalaba. Kwa mfano, katika tunaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 20, pale tunaambiwa kwamba kwa msalaba wake ameiletea dunia amani, ametupatanisha na Mungu, ametuletea amani.
Mm.
Lakini pia hata katika mazingira ya kawaida, katika maadhimisho yote ya Kikatoliki, msalaba tunauchukua kama alama ya bendera ya ushindi, alama ya ushindi, kwamba tutaanza ibada zetu tumebeba nini? Msalaba, sawa?
Msalaba, ndio.
Ndio.
Alama ya ushindi na ukombozi. Na mara nyingi hata tunadiriki hata kuimba kwamba silaha yangu msalaba,
Mm. Msalaba, msalaba.
Msalaba,
msalaba, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika
Msalaba, msalaba.
katika mateso yote.
mateso ya. Basi msalaba ni alama ya ushindi, upatanisho, lakini pia ni alama ya amani ambayo Mungu alitutakia kwa njia ya Kristo.
Mimi baba nimepata swali hapo hapo, kama ambavyo umetolea mfano, tunapokuwa hata tumetoka jumuiani pengine ama tuko jumuiani lazima tuwe na msalaba.
Mm.
Kama hapa studioni pia msalaba tunaona, anayetufuatilia kupitia ukurasa wetu ule wa YouTube naamini anaweza kuona.
Ndio. Tunao msalaba. Mm.
Swali langu ni hili. Katika maisha yetu ya kila siku tunavyoishi, tunaona vitu gani ama vitu gani ambavyo vinaweza vikadhihirisha wazi kwamba kweli tunatoa heshima kwa huu msalaba?
Kuna namna nyingi. Namna mojawapo tunasema kwamba katika nyumba zetu tujitahidi kwamba hiyo alama isikosekane. Na hata msalaba tunapokuwa nao nyumbani tusiuweke uvunguni. Ile Yesu alisema kwamba kama kitu nalenga kiwe taa, kiwe mwongozo, usikiweke mvunguni, ukitumie, sawa?
Ndio.
Lakini pia kuna desturi nzuri tu ya kanisa hata ya kuvaa msalaba, sawa?
Mm. Mm.
Ndio.
Akina mama sijui wanavaga bangili, heleni, nini, katika vitu ambavyo unaweza kuvaa msalaba, ili mradi usifanye msalaba kwa show.
Mm.
Sawa, mtu mwingine
Ndio, ndio.
Maonyesho.
naona unaweza hata kutembea kwa mjini, naona labda mtu mwingine amevaa bonge la msalaba mpaka unatishia amani, sawa?
Eh.
Lakini basi msalaba kwa mfano kama huu ni alama, mtu akiniona anajua kwamba mimi ni
Mm. Mm.
Mkristo
Mkristo.
Ndio.
Kwa hiyo misalaba tunaweza kuitumia kama sehemu ya mavazi yetu tunatumia, lakini tusifanye show, ili tunahimizwa.
Mm.
Lakini pia msalaba tunatumia katika sala. Mara nyingi sala za Kikristo za Kikatoliki tunaanza kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
msalaba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuna uenzi Utatu Mtakatifu, lakini kwa kutumia hiyo alama ya msalaba.
Ishara msalaba.
Lakini kwa namna pia ya pekee tukumbuke kwamba Bikira Maria anachukuliwa katika tamaduni ya kanisa kama mama chini ya msalaba.
Mm.
Hapa inatukumbusha tunapoenda kusoma ile Injili ya Yohane sura ya 19, kati ya wale waliokuwa pale chini ya msalaba alikuwepo yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, lakini pia alikuwa Maria mama wa Yesu.
Mm. Ndio.
Na kwa hiyo heshima tunayoitoa kwa Maria tutaweza kuitoa Maria anayeshiriki kazi ya ukombozi wa Kristo kwa namna nyingi, lakini hata akiwemo chini ya msalaba. Msalaba tumeshasema kwamba ni alama ya ufuasi, kama vile Yesu anavyosema kwamba anayetaka kunifuata bebe msalaba wake. Kwa hiyo hata sisi tuna jukumu kila siku kuuenzi msalaba, kuutumia katika namna mbalimbali. Kwa nini tuutumie? Tunautumia kwa sababu msalaba ni daraja, sawa?
Mm, ndio.
Kuna hata hadithi moja fupi tu, kuna watu fulani walikabidhiwa misalaba wabebe, lakini kwa kweli ilikuwa misalaba mizito na mirefu.
Mm. Ndio. Mizito, ndio.
Kuna jamaa fulani njiani huko wakachepuka mapolini, wakaikata ile misalaba, wakaipunguza.
Kupunguza.
Kumbe yule aliyewapatia alikuwa na lengo. Walipofika sehemu fulani, kulikuwa na sehemu ambayo lazima kuvuka, lazima kwanza ulaze msalaba. Wale waliokata ule msalaba wote misalaba yao ilitumbukia kwa sababu haikuweza kufika mwisho.
Ndio.
Yule aliyeubeba kwa shida alifika ile sehemu mwishoni wa mwisho, akaweka ule msalaba wake, akavuka yeye, akawavusha na hao wengine. Mfano huo mdogo utusaidie kutukumbusha wajibu wetu wa kuenzi msalaba. Na kwa hiyo basi, kwa kweli tutasimulia Yesu aliteswa, lakini tutasema kwamba alitutesa, aliteseka na akatukomboa, na alama yake ni huo msalaba.
Natamani kufahamu.
Pasco,
Ulikuwa na swali?
hapana, sio swali, nataka nikwambie naona navutwa shati ama wewe mwenzangu hauvutwi?
Naona kabisa, lakini natamani tungemaliza ili tumalizane pia nao.
Basi
Alafu
nilifikiri umalizie hili la kwako. Sawa, karibu.
tumalizie hili alafu tutakuja kuendelea pia.
Sawa.
Baba, natamani kufahamu pia wanateolojia wao wanalielezea vipi wazo hili la msalaba kama ainisho la mateso ya ukombozi.
Basi kuna wanateolojia, yani wataalamu wa imani ya Kikristo Kikatoliki wengi, lakini kwa namna pekee nimtaje padre moja, padre misionari wa damu azizi, anaitwa Robert Schreiter. Huyo kwa sasa ni marehemu, amefariki nadhani miaka miwili iliyopita, lakini yeye alikuwa na mtazamo wa pekee kuhusu msalaba. Kwa nini alitazama msalaba kwa namna pekee? Kwa sababu alisema kwamba msalaba ni ishara ya utajiri hata wa imani yetu. Sisi tunaweza kuwa na fikra nyingi juu ya Yesu, lakini tunapowaza juu ya msalaba tunaelewa kwamba ni nini maana ya maisha ya kiroho ya wale wote wanaojitoa kwa Mungu. Na huyo Robert Schreiter anatoa hayo mawazo yake. Kwa mfano, akienda akitualika tukasome waraka kwa Waebrania sura ya 13. Katika waraka huo pale tunaambiwa kwamba miili ya wanyama ambayo kuhani mkuu huleta damu yao ndani ya patakatifu kama sadaka ya dhambi huchomwa nje ya kambi. Kwa hiyo Yesu pia aliteseka nje ya lango ili kuwatakasa wote kwa damu yake mwenyewe. Basi na twende kwake nje ya kambi, anasema tuichukue aibu aliyoichukua, kwa maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa hiyo basi, kwa kadiri ya huyo mwanateolojia Robert Schreiter, misionari wa damu azizi ya Yesu, akisimama akichukua akinukuu hapa waraka huko kwa Waebrania sura ya 13 aya 11 hadi 14, anatuambia maneno hayo. Hapo anatuambia kwamba hatuna haja tena kuishi maisha ya mvutano, bali anatualika tufungue milango tukawaangalie sasa wale wanaoteseka. Na kambi za wale wanaoteseka ziko nyingi, karibu katika miji yote duniani mikuu, pamoja na utajiri wake wote, daima utaona kwamba kuna watu pembezoni, kuna watu wanaoteseka, watu wanaoomba misaada mbalimbali. Na hivyo basi wazo la huyo Robert Schreiter anasema kwamba msalaba wa Kristo na kumwaga damu yake kutusaidie sisi kushughulika na wale ambao wanaoishi kwa mfano katika maeneo mbalimbali yana madampo ya uchafu, wanaenda kuokota ili kujipatia riziki. Kwa nini mimi nile minofu, nile vinono kila siku, wakati mwingine anateseka?
Ndio.
Kwa hiyo basi tufungue moyo wetu.
Nikushukuru sana msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Mungurumo wa Sifa, na bado tuko katika saa la tatu na la mwisho la kipindi cha Mungurumo wa Sifa, lakini zaidi tukipata katekesi juu ya imani, hasa tukilenga alama za tasaufi ya damu azizi, na leo tunazungumza juu ya msalaba. Pengine baba, kutokana na ufafanuzi uliotoa na tukitoka katika tafakari ya msalaba na mangamuzi ya mahangaiko ya nje ya lango ama maisha yale ya pembezoni, tunafundishwa ama tunajifunza nini hasa?
Tunasema kwamba msalaba na damu iliyomwagika inaweza kuwa chachu ya sisi kuwahangaikia hao. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba damu ile ambayo iliyomwagika msalabani inatukumbusha jambo la kwanza. Tumesema kwamba udhaifu hata wa mwanadamu unaoonekana katika ukatili anaotenda, lakini hata msalabani Yesu hakuonekana tena kama yule anayetenda miujiza mikubwa. Alionekana katika udhaifu wake, lakini pia kwamba kumbe katika maisha ya kiroho Ulikuwa ni udhaifu unaotokana na mapendo, na mapendo hayo yanakuwa ni alama ya ukombozi. Lakini lama tuimize pia kwamba msalaba unatuita sisi kwenda kwenye hayo malango, sio tu kumuona Yesu anakufa kwa ajili yetu. Unatuita kila mmoja wetu katika nafasi yake aweze kuishi akijitolea ili kwamba mtu mwingine aweze kunasuka kutoka katika magumu mbalimbali anayopitia. Na sisi basi tukitaka kweli kuishi maisha tuseme kwamba ya agano la milele na Mungu, agano hilo halitatimilika kama sisi pia hatujitoi kwa ajili ya hao wanaoteseka katika mazingira magumu mbalimbali ambayo kwayo yanaeleleza msalaba, lakini sisi tunataka kuwakwamua ili kwamba thamani ya maisha ya mtu yathibitike, thamani ambayo Mungu aliipenda toka awali. Pale tunaposema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hapo ndio ilikuwa ni nia ya Mungu. Na kwa hiyo kumuona tu anaye anateseka kupita kiasi sio halali ya huyo mtu ambaye ana thamani aina hiyo mbele ya macho ya Mungu, lakini alipaswa hata awe na thamani hiyo mbele ya macho yetu. Na kwa hiyo basi damu inayomwagika msalabani inatuita kila mmoja wetu kufumbua macho yake na kwenda kushughulika na hao ambao wanaohangaika. Ndio kusema kwamba katika maisha kutakuwa na wengi hata ambao wamekata tamaa, wanaojuta kwa sababu mbalimbali. Hao wote ni walengwa wa upendo wetu, ni walengwa wa mahangaiko yetu ya huduma yetu kila siku. Na kwa hiyo basi kwa namna ya pekee wanayo hata wale ambao wanaweka maisha yao wakfu, kwa mfano mapadre, makasisi tuseme, watawa mbalimbali, hata watu ambao wako katika maisha ya ndoa. Uwakfu wa kisakramenti unatutuma sisi kwenda kuwashughulikia hao wote, kwa sababu hata hao ni wakombolewa, hata hao ni wana wa Mungu.
Baba, tunapohitimisha pengine mafundisho yetu ya leo kuhusu msalaba kama alama ya tasaufi ya damu azizi ya Yesu, msikilizaji wetu tunampa mwaliko gani hasa?
Tunazidi bado kumuhimiza kwamba tafakari ya msalaba itufungue hata kwenda kwenye kutafakari alama nyingine. Msalaba ni alama tumesema ni ya pili, lakini pia kuna alama nyingine ya kikombe au kwa Kiingereza chalice. Kwa hiyo muda katika kipindi kijacho tutajitahidi kuhabarisha kuhusu hiyo kalisi kama alama ya tasaufi ya damu, lakini pia tujaribu kujumuika daima na wanafamilia wa damu azizi ya Yesu walipo, kwa sababu pale walipo wanatupatia sio tu kazi mbalimbali ambazo zilishakwisha fanywa utafiti na kuandika juu ya damu ya Kristo, lakini watatusaidia hata namna gani tunavyoweza kwenda kwa watu wale wa pembezoni ili tuweze kuwapatia huduma ili warudi katika utu ule ambao Mungu alipenda waishi na wawe nao. Na basi wakati tunapohitimisha kipindi, nizidi tena kuwashukuru na washukuru ninyi wapendwa watangazaji wa Radio Mwangaza, akiwepo mheshimiwa hapa Bilali anayetupeleka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini niwashukuru hasa wapendwa wasikilizaji ambao daima wameichagua redio yetu kuwa redio ya kujifunza mambo ya kiimani, kujifunza mambo ya maadili, na wanajifunza pia namna gani wanavyoweza kuwa alama ya upendo wa Mungu.
Asante Pasco kwa ruhusa yako, naomba nisome jumbe chache sana, muda wetu si rafiki. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Asante. Milele amina.
Milele amina.
Mimi nimefurahi kwa mafundisho na yanayoendelea hapo studio, naendelea kujifunza kuhusu msalaba. Mungu akutunze sana baba na watangazaji wote wa hapo studio.
Shukrani, shukrani.
Shukrani sana.
Lakini akasema nina swali, kuna watu wanasema tunapoabudu msalaba au tunapokuwa na misalaba yenye sanamu ya Yesu Kristo ni sawa na tunamrudisha Yesu msalabani. Hebu nisaidie kidogo hapo nielewe. La pili, watu huko nje wanadai hakuna anayejua sura halisi ya Yesu, hiyo ni sanamu ya yule mwigizaji. Je, kuna ukweli wowote? La tatu, je, tunapoiabudu tunakuwa tunamwabudu Yesu au yule mwigizaji? Mtumishi Venance Tesha kutoka Muungano, Dodoma.
Basi niseme kwamba ni kweli msalaba unaweza kutupatia picha nyingi. Ni kweli kwamba kwa mfano kama mimi nilidondoka na baadaye siku nyingine nikaona picha ya mtu anayedondoka au picha yangu kabisa niliyodondoka itanikumbusha nini?
Kwamba nilidondoka siku ile, ndio.
Kwamba nilidondoka, sio? Kwa hiyo tunapoongelea juu ya historia ya ukombozi, Hatutaki kufuta kile ambacho kilichofanyika, sawa? Ila tunasema kwamba kutoka kile ambacho tunapokumbuka kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya ukatili wa watu fulani wakipinga lakini njia ya Bwana, sisi tunapoona msalaba sasa tujikumbushe nini? Kwamba leo tunalo jukumu la kuienzi, kuiishi njia ya Bwana tena kwa mapendo makubwa kwa mfano wa Kristo. Sasa katika ibada mbalimbali tunapofanya heshima kwa msalaba ziko za aina nyingi. Lakini basi labda nimkumbushe tena mpendo msikilizaji kwamba tunapoongea heshima katika kanisa Katoliki tunaongea juu ya heshima za aina tatu. Kuna heshima ambazo tunaita ni reverence. Reverence ni ile ambayo kwamba mtu anaheshimiwa kwa sababu ya utu wake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa heshima ya aina hiyo hatuishi tu kwa mfano kuwaita waheshimiwa wabunge kwamba kila mmoja kwa sababu ni ana utu, ana sura na mfano wa Mungu ni mheshimiwa.
Ndio.
Kwa hiyo usishangae mtu akakuta akakuita mheshimiwa, usikatae kwa sababu wewe una sura na mfano wa Mungu.
Ndio. Mungu.
Hiyo ni reverence. Lakini kuna heshima ya ngazi ya pili inaitwa veneralis, sawa? Ndo maana wale ambao katika hatua za kwenda kutangazwa watakatifu wanaitwa venerables, ni watumishi wa Mungu, yaani kwamba kwa maisha yao wanastahili heshima kama hiyo. Kwa mfano heshima tunayomtolea Mama Bikira Maria iko katika hiyo ngazi ya pili, hiyo ngazi ya pili kwamba ni kati ya wale watu waliojitahidi kuyaishi mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ya pili. Mungu.
Kwa hiyo veneration tunasema. Lakini basi hatua ya tatu ambayo ndiyo sijui niseme ni kubwa zaidi kwa kweli ni adoration, kuabudu. Sawa, anayestahili kuabudiwa na nani? Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo kuna alama za pekee ambazo Mungu alizitumia kati yetu. Zile alama basi sisi tunazipatia heshima hiyo ya tatu kwa sababu zinatupeleka kwa Mungu, si hazitupeleke. Tunapomwangalia kwa mfano picha ya Yesu ya msalabani, lengo lake sisi sio kuabudu huu mti ulio hapa. Sisi tunamwabudu Mungu aliyeichagua hiyo alama ya msalaba kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo mpendo msikilizaji awe na amani tele anapotumia msalaba katika sala zake na katika maisha yake ya kila siku. Usipotoshwe na madhehebu mengine. Watu wengine wataongea vibaya juu ya msalaba kwa sababu gani? Kwa sababu moja, hawana kitu cha kwao cha kufundisha. Na kwa hiyo wanaona sasa wakipotosha juu ya msalaba labda ndipo ambapo wataweza kupata wafuasi wengi. Na kweli kuna Wakatoliki wengi ambao kwa mfano wamechukuliwa hata wa madhehebu mengine ya Kikristo wanaohama kila siku eti kwa sababu amepotoshwa na mchungaji mwingine. Hiyo ni dalili kwamba imani yako wewe ukuitambua vizuri. Lakini basi tunakukaribisha katika mafundisho, nyakati za mafundisho rasmi ya kanisa, ili uweze kuelewa hata hizo alama zinazotumika katika maisha ya kila siku.
Haya, asante kwa ufafanuzi huo. Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye anasema tushirikishane tone la
Tone la upendo.
Tone la upendo.
upendo. Yeye anaitwa Bosco Dino kutoka parokia ya Veyula, anasema anampongeza baba misionari kwa mafundisho mazuri. Muda wetu si rafiki sana, natamani tungeendelea, lakini baba, tunakushukuru kwa muda wako na kwa upendo mkubwa ambao umetuonyesha kuja kushiriki nasi kipindi siku hii ya leo.
Asante sana, na basi hata maswali mengine watakayotuma muyahifadhi, tutayajibu katika vipindi vinavyofuata. Basi Mungu azidi kuwabariki ninyi na wasikilizaji wetu wote.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Asante.
Amina.
Asante.
Amina.
Asante.
Amina.
Asante.
Amina.